Bibi Zulfa Amiri Manzi mwenye umri wa miaka 72, mzaliwa wa mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji. Akiwa kijana alipatwa na changamoto katika mfumo wa uzazi.
Changamoto ya tumbo tu ilikuwa inanisumbua, baada ya kunisumbua kwenda hospitali, kwenda kupimwa, nikaonekana na uvimbe tumboni
Sehemu gani walikuambia?
ya chini ya kitovu, ambapo ndio daktari ikabidi atoe ule uvimbe, na nikaambiwa kabisa kwamba wewe tena utakuwa uzai kwa sababu tumeshatoa kizazi.
Ndio.
Nikaambia sawa tu.
Pengine kwa nini walikuambia kwamba watoe kabisa uvimbe? Hapakuwa na njia nyingine ya kufanya labda au kipi walichosema madaktari kwa wakati huu?
Daktari kaniambia sasa unasemaje, tukutoe au tukuachie? Kwa sababu tukikuachia utazaa, lakini kuondoka mtoto au kuondoka mwenyewe.
Ndio. Wakati unajifungua, si ndio hivyo? Sawa sawa bibi.
Nikamwambia basi iwezekanavyo unaweza kutoa tu cha kizazi, potelea mbali.
Pole sana na tunamshukuru Mungu kwa yote, tunasema sisi wote waja wake. Bibi, pengine unaweza kusema maumivu ambayo ulikuwa unapata mpaka kufikia uamuzi wa kutaka kizazi chako kitoke, ulikuwa unasikia maumivu ya kiasi gani?
Maumivu yalikuwa makubwa tu, kwa sababu mpaka nilikuwa nimekuwa mwembamba kama kidoli na damu nikawa nimeshapungua mwilini.
Maisha yaliendelea. Zulfa alibahatika kupata mwenzi, lakini kutokana na makubaliano ya aliyekuwa mwenzi wake, walifikia hatua ya kuachana naye kuja Dar es Salaam kutafuta maisha.
Nikapona kabisa, si mpaka dakika unavyoniona. Nikawa nafanya kazi kwa Wahindi, basi
Naam bibi. Naam. Ukiwa kama msaidizi ama shughuli gani ulikuwa unafanya hasa kwa Wahindi?
kazi za ndani tu, kazi za kupika, kusafisha deki, nini, kila yani ghasia yote ndani wewe.
Sawa sawa bibi. Wakati unaambiwa kwamba haiwezekani tena kupata mtoto, kwa mara ya kwanza tunaamini pengine ulipata mshtuko ama hatujajua wewe ulichukuliaje. Wewe kwa mara ya kwanza wakati daktari anakuambia hivyo ulijisikiaje? Tukuza.
Sasa Mungu mwenyewe ndio anaipanga, lakini kupata mimi mtoto ukosa kupata. Si kama hivyo nimeambiwa kwamba ukipata mtoto wewe unaondoka, au ukiwa wewe mzima mtoto anaondoka.
Kadri umri ulivyokuwa ukisogea, Bi Zulfa akiwa katika hali ya upweke akaanza kupoteza uwezo wa kuona.
Hii macho tu ilikuwa kidogo, si kwa ajili tulikuwa tunakula mifuta mingi, sijui hata sifahamu.
Ndio.
Nimejitukia tu macho kidogo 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 mpaka kwenda kupima nini hospitali, walikuja watu wa Lugalo wanajeshi, tukapima pima hapo mpaka tuwapata maana ya kuona. Basi maana nikaona mwishoni maana yafanyi kazi, ikawa macho yameondoka kama kata, kwa sababu naambiwa macho ya pressure.
Sasa bibi, tunatambua hauoni lakini pia hauna wasaidizi. Inakuwaje kujisaidia na kuhakikisha kwamba unapata mahitaji muhimu kama chakula, malazi, mavazi tunaweza kusema, kwa sababu mwanzo ulikuwa unajihangaikia mwenyewe. Sasa baada ya kukosa kuona ilikuwaje?
Hivyo hivyo na ndio hivyo nasaidia saidia tu, kama rafiki yangu hapo Mama Rozi.
Naam.
Anaweza kuja akaniletea chakula au kama vile nguo. Basi ndio hivyo hivyo nasaidia saidia tu.
Vipi kuhusu ndugu?
Ndugu wenyewe ndio kama hivyo tena, wengine anaweza yani, sina ndugu wa kunisaidia hasa. Kama ningekuwa naye mpaka hivi ningekuwa na watoto nakaa nao, lakini hana. Na ndugu wenyewe hamna, sio kunisaidia.
Wewe kwenye maisha yako siku hizi kwa ubaya bibi, umekosa watoto, lakini vyombo vya habari nafikiri umewahi kusikia namna ambavyo wanawake wengine wanatupa watoto na wengine hawataki kuwalea watoto. Wewe bibi, ukisikia namna hiyo ambaye wewe hauna mtoto na wengine wanatupa watoto, huwa unajisikiaje?
Yaani huwaga nasikitika sana, nasikia ndani ya maredio kwa mtu kajifungua katupa mtoto kwenye choo, mwingine katupa polini. Basi mimi nasema da, huyo mtoto angekuwa mtu hataki, yani angeniletea mimi mbona ningechukua tu kumlea. Lakini ndio hivyo, huwezi kuwafahamu watu wenyewe, unasikiliza unasikia tu fulani huko fulani huko basi.
Sawa sawa bibi.
Na hata angetoka kuuza wakati huo na akili zangu na hela zangu ningenunua tu mtoto kwa ili nikae naye
Sawa sawa bibi.
nimlee.
Hali ya uzee ilimlazimu Bi Zulfa kuwa tegemezi.
Siku nyingine unakuwa hauna kitu cha kula, si inabidi sasa unywe maji tu ulale.
Ndio. Ndio bibi.
Sasa utankasikia Mungu kweli, wakati Mungu ndo anayekupa kitu, anakupa riziki.
Kweli.
Kapapata wakati sasa tafanya.
Utakaa tu, lakini ndio hivyo
Sawa sawa.
tunaishi hivyo.
Kwenye ndoa bibi, sisi pengine ni watoto, ni vijana wako, tunaweza tukasema kesho na kesho kutwa na sisi tutaingia kwenye ndoa. Pengine unatushauri nini tukiingia kwenye ndoa, pengine tukapata mtoto au tukakosa mtoto bibi, tuishije na wenzetu?
Hao wanafukuza wanakaa kadhaa kwa ajili ya kuzaa, kukosa kuzaa wa nini? Wao sio Mungu. Mungu mwenyewe ndio mwenye shani yake. Kama mwenye shani yake, sasa yule utamfukuza anaenda sehemu zingine, anaenda za pengine utamuoa mwingine naye unapata tabu hivyo, siasa kukosa kuzaa.
Ni kweli bibi.
Kwa sababu imekuwa kuna kufuru Mungu.
Kipi kilichokupa matumaini uendelee kuishi mpaka leo bila wewe kuchanganyikiwa kama wengine au kujiua kwa sababu umeambiwa ukose mtoto?
Siwezi kuchanganyikiwa kukosa kwa sababu sina mtoto, basi mimi nijiue au nina pressure. Hiyo kama pressure nayo yatoka ya pressure tu, sio kwa ajili ya kukosa kuwa na mtoto.
Ndiyo bibi.
Mungu mwenyewe ndio mwenye shani yake, na siwezi niwe na pressure kwa sababu ya mtoto sina, siwezi. Kama Mungu atanitoa duniani atanitoa, lakini sio kwa mimi mwenyewe kwa kukufuru kwamba sina kitu fulani, ngoja nijiondoke, hata mara moja siwezi.
Mama Rozi ni jamaa yake ya karibu na Bi Zulfa anayemsaidia mahitaji ili kuhakikisha anaweza kujikimu kimaisha.
Nipo hapa tangu mwaka 2018, lakini tulianza kujuana na Bi Amiri wakati anafanya kazi mjini kwa Wahindi.
Naam.
Kwa hiyo ndio tulipopata kufahamiana hapo, lakini alikuwa na nguvu zake na macho anaona, ila alinielezea tu tatizo lake la kuwa hana mtoto.
Sawa sawa.
Na alivyosema hana mtoto, basi kabidi na mimi nichukue huruma juu yake kutokana na jinsi alivyokuwa anajieleza kwangu.
Hongera sana kwanza kwa utu, kwa sababu si binadamu wote wanaguswa kumsaidia mtu.
Asante.
Na mimi una watoto.
Na watoto.
Na Bi Amiri hapa ametoka kutuambia kwamba wakati mwingine kupata na kukosa mtoto ni shani zake.
Ndio.
Pengine kwa wewe nafasi ya watoto unaiweza kuielezea vipi katika maisha yako?
Kwa kweli nafasi ya watoto ni kitu muhimu sana. Binafsi mimi mwenyewe bila watoto ningekuwa vibaya mpaka dakika hii.
Naam, naam.
Kwa maana hiyo ndio maana nikimuona huyu bibi naguswa sana, kwa sababu msaada mkubwa sasa hivi kwangu unatoka kwa watoto kutokana na umri nilokuwa nao. Changamoto ya kwanza napata naye kwenye bima. Nikimpeleka mahospitalini natumia hela, pamoja kwamba ana barua ya msamaha, nilijitahidi kwenda serikali za mitaa kumwombea, lakini haikaa viko ni vitu vingi. Sasa hivi ameonekana pia ana pressure, anatakiwa anywe zile dawa za maisha. Kwa hiyo juzi juzi hapa nilipeleka, tumeshindwa kuzipata zile dawa. Kwa hiyo ana pressure kubwa, lakini anaishi tu hivyo hivyo, hana msaada wowote. Mahitaji ya kila siku pia ni changamoto kubwa. Ubibi mara nyingi huwa mimi napika chakula kwangu namletea. Napika chakula namletea. Changamoto ya chakula kwake imekuwa changamoto kubwa sana. Na mwenyewe kadri alivyokuwa hivi, macho hana, lakini kwa uwezo wa Mungu ukimletea sukari ana uwezo wa kupika chai mwenyewe, ana uwezo wa kusonga ugali mwenyewe, lakini saa nyingine anakuwa hana hivyo vitu. Kwa hiyo utakuta labda saa 5 usiku ananipigia, nina njaa, naomba nisaidie, basi mimi naangalia kilichokuwepo nampa. Kwa kweli tuwathamini sana hawa watu na tuwashike mkono, tuwatie moyo. Kama alivyosema Bibi Amiri, hii ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo sisi wanadamu tunabidi tushirikiane, tuwasapoti hawa watu. Watoto ni muhimu kwa kila binadamu kuwapata. Sasa kama mtu amekosa na mipango ya Mungu, basi tuwatie moyo.
Una neno gani kwa jamii nzima?
Kwa Tanzania kama hivyo, naomba tu Watanzania wanione, Watanzania kafya nisaidie chochote tu, kitabu kavye chochote kile kinao habari kitu kukunisaidia mie, yaani.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Bi Zulfa au maarufu kama Bi Amir ambaye ametoka kuzungumza nasi, pamoja naye Mama Rozi ambaye ni jamaa yake ya karibu. Naamini yako mengi umesikia kutoka kwao, lakini hasa kujifunza. Naamini wewe ama mimi ni mzazi au utakuwa mzazi kesho. Je, na ikitokea kwamba na wewe pia Mungu akaamua uwe na mtoto au usiwe naye, utakuwa kama Bi Amiri ama utaweza kuwa kama Mama Rozi? Yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nami nisiwe mzungumzaji sana. Hii ni Hello Weekend na jina langu ni Angela.